Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna moja ya video hapa, ni video ya Diamond Platnumz akionekana akisoma Biblia mbele ya Kadamnasi. Video hii imeibua maswali mengi sana. Baadhi ya mashabiki wamemshambulia Diamond Platnumz, lakini baadhi ya mashabiki wamemkingia kifua Diamond Platnumz kwa hiki alichokifanya. Wanadai ya kwamba ni kama vile anachafua dini ya Kikristo kwa hiki alichokifanya. Mtu amesuka alafu anasoma maandiko matakatifu. Moja kati ya issue ambayo inazungumziwa sana. Je, wewe unazungumzia vipi video hii hapo ambayo nitakusogezea hapo mbele? Diamond Platnumz amefanya kosa au la hasha? Tuyafumbie macho yapite. Baadhi ya mashabiki wamemwataki sana Diamond Platnumz kwa hiki alichokifanya. Diamond Platnumz mimi namuona yupo sawa tu, amesoma Biblia kwa ufasaha kweli kweli. Labda kama kuna tofauti zingine ambazo mashabiki mbalimbali wameziona. Hebu acha tutazame Diamond Platnumz amefanya nini mpaka baadhi ya mashabiki wameamua kumshambulia. Video yenyewe ni hii hapa.
Ukisoma katika vitabu vitakatifu, mfano Biblia inasema katika Yohana 13 mstari wa 34 mpaka 35, naomba ninukuu. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Lakini pia Mathayo 22:39 inasema, na amri ya pili ni kama ya kwanza, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Mwisho wa kunukuu.
Nafikiri umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo kiujumla imezua gumzo sana, na baadhi ya mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao. Wengine wakimpinga Diamond Platnumz, wengine wakimsifu Diamond Platnumz, na kila mmoja ameandika maoni yake, amepata muda wa kuzungumza kila ambacho anakihisi kwake kipo sahihi. Huyu hapa akaja akasema kwamba hizi dini hakuna kitu Biblia inachezewa, yaani mtu kasuka yupo kanisani anasoma Biblia. Vikanisa vya ajabu kabisa hivi. Unaambiwa ni kama vile Diamond Platnumz anaichezea hii dini. Mtu kasuka alafu yupo kanisani anasoma Biblia. Hapo ulikuwa ni mtoko wa Pasaka jamani. Ulikuwa ni mtoko wa Pasaka, sio kanisani. Ninachoamini mimi ilikuwa sio kanisani, ila walikuwa wanakesha kwa sababu ya Pasaka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kikubwa Mungu ni mmoja. Yani hapo hana shida, lakini mbona sioni shida yoyote jamani, hakuna problem hapo. Lakini sasa ndio aingie chumbani kwa Didi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani shida ni nini? Kasoma mistari ya Biblia tu au kabatizwa na hamsemi? Na mashehe wenyewe wanatoaga hiyo mistari, sembuse huyo msanii. Mashehe wenyewe wanasoma Biblia. Tena kati ya watu ambao nafikiria wanasoma Biblia, Waislamu. Nimekutana na Waislamu wengi sana ambao wanaifahamu Biblia kuliko hata Wakristo. Lakini ndio maana nakwambia sio jambo la kushangaza sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa jamaa wa dini sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio maana mimi Maislamu ya kuchovya yananizingua sana. Lakini sasa hotuba akapewa asome, kwani kuna shida gani hapo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani kuna tatizo gani? Bila kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakika huwezi uona ufalme wa mbinguni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shida iko wapi? Hotuba tu jamani, lakini hayo yanayosoma pia ipo kwenye vitabu jamani. Kipi cha ajabu? Hebu mwacheni la Masimba la Masimba Dangote.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shida ni nini jamani? Mbona mkuu wa mkoa aliingia msikitini akasema Abdalla aise, Waislamu wana udini mno. Nakumbuka Magufuli aliingia msikitini, Barack Obama aliingia msikitini. Hivi kwa nini mna roho hizo? Sio kwamba amebadili dini, ameliamini neno tu. She's in no problem. Muislam people, ebu sikilizeni hiyo amri anayoisoma basi. Mbia ni kumbe huyu anadai ya kwamba Waislamu ndo wameleta hizi chokochoko. Wanadai Diamond Platnumz kakosea sijui nini na nini, lakini wao baadhi ya watu wengi wanatoa mifano ya watu ambao ni Wakristo ambao waliwahi kuingia msikitini na wakawa tu hakuna Mkristo yoyote ambaye alimshambulia kwamba mbona fulani alienda msikitini. President Magufuli alienda msikitini. Kuna baadhi ya watu walienda msikitini kama walivyosoma kwenye hiyo komenti ambayo nimeweza kukusogezea hapo. Hebu tia maoni yako hapo chini.